Tusome kitabu cha James, nianzie pale katika James chapter 4. James chapter 4, chapter 4 verse 6 to 10, verse 6 to 10. Neno la Bwana nasema, James ni Yakobo, huyu ni Yakufu. 6 inasema, lakini yeye hutupatia neema zaidi. Hii ndiyo sababu andiko husema, Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Basi mtiini Mungu, mpingeni Ibilisi naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu ninyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu ninyi wenye nia mbili. Huzunikeni, ombolezeni na kulia. Kicheko chenu na kigeuzwe kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa huzuni. Jinyenyekezeni mbele za Bwana, naye atawainua. Nataka ninene mambo mawili kutoka maandiko haya, na ninataka tuangalie. Biblia inasema Mungu, tuanzie pale inapoanza, tunanena kuhusu how do we grow in this intimacy with God. Tutamkaribiaje Mungu? Tunaponena kuhusu kukua katika upendo wa karibu, intimacy, tunanena kuhusu upendo ulio wa karibu sana na Mungu, hali ya kuwa karibu sana na Mungu, ya kwamba you are so close, ya kwamba Mungu anaonekana sana katika maisha yako na wewe unamuona Mungu sana katika maisha yako. Sasa Biblia inasema Mungu huwa yeye hutupa neema. Anaendelea anasema, ndiposa maandiko yanasema mstari wa 7 wa 6, Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wenyenyekevu neema. So nataka tuanzie pale. For us to grow in humility, inabidi tuwe na attitude ya humility, having an attitude of humility, kuwa na ule moyo wa unyenyekevu tunapomapproach Mungu. Humility ni ile hali ya hata mambo yenye unasikia wewe una wenyaweza, you still want to commit to God. Unataka kusurrender kwa Mungu, unataka kujipeana kwa Mungu, unataka kujiachilia kwa Mungu. Yaani hauoni kama umefika kiwango cha niko sawa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. So tunaanzia pale, lazima tuwe na attitude ya kunyenyekea, moyo wa kunyenyekea, mawazo yetu yakuwe yameandaliwa. Tulisema ya kwamba mioyo yetu si mioyo ile biological, ni mawazo. Mawazo yetu yaweze kupokea ile hali ya kuwa yamefanywa upya, kusafishwa na kuondolewa jambo lolote lenye ni la kiburi, anything that is of pride, Bwana aliondoe, aweke hali ya unyenyekevu. Kwa nini? Maana tunaponyenyekea, Biblia ukiangalia pale inaendelea inasema, maana Mungu anawapa hao wanyenyekevu neema. You want to grow in love with God, God will release the grace ya kukua. Unajua last year niliwanenea sana kuhusu neema. Tukanena kuna neema mbalimbali, tukasema kuna neema ya the grace of health, of life, neema ya uzima ambayo inaleta afya. Tukanena kuhusu the grace of overcoming temptations. Tukanena kuhusu kuna neema ya utakaso, the grace. Sasa Biblia inasema Mungu huwapa wanyenyekevu neema. Tunataka nini? Neema ya kukua katika kumkaribia ama kumpenda Mungu kwa ukaribu. Sasa Biblia inasema Mungu anawapa wanaonyenyekea neema. So ili tuweze kukua katika our intimacy with God, we need to have this attitude of humility. Tunafaa kujiachilia kwa Mungu kwa unyenyekevu, maana tunaponyenyekea Bwana anatutazama. Na si unajua kuna ile kunyenyekea yenye tunasema Father I humble before you, lakini ni kusema ni Mungu hata anapotazama mioyo yetu anaona we are humble, anapoangalia tunavyoishi anaona we are humble, tumenyenyekea, anaachilia neema. Hiyo neema anaachilia ni ya kumkaribia. Tunapozidi kumkaribia Bwana, anazidi kuonekana, nasi inazidi kuwa.
Kama ile maandiko yanasema katika John, kama mwimbaji alivyoimba ya kwamba mimi wacha nipungue, wewe uzidi kuongezeka. Mungu anazidi kuonekana, maana anapokuja hutugeuza, yeye hutubadilisha. He makes us what he wants, anatufanya anachotaka. Neno la Bwana linaendelea linasema ya kwamba maana yeye huwa anawapinga, he opposes the proud, anawapinga wale wenye kiburi. Sasa angalia, tunataka kumkaribia Mungu, we want to go closer to God with an attitude of pride, tukiwa na hiyo hali ya kiburi, Mungu anatupinga yeye mwenyewe, si watu, sio shetani. Mungu mwenyewe anasema hapana, huyu nimekataa, huyu ninapingana na yeye. Bwana atukuzwe. So tunahitaji tuwe na hiyo hali ya unyenyekevu, hali ya unyenyekevu. Anataka tusome katika kitabu cha, nitasoma maandiko kadhaa maana ninafunza. Nitasoma Proverbs. Acha tusome this is Proverbs 11:2. Proverbs 11:2. Unyenyekevu. Proverbs 11 verse 2 inasema kiburi kinapokuja ndipo huja aibu, bali unyenyekevu huwa unaleta, bali unyenyekevu huja na hekima. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba wakati kuna kiburi ndipo kunakuja aibu, shame. Mtu yeyote, na itakuwa ni aibu kwa nini? Maana angalia pale Biblia imesema katika James, mtu yeyote mwenye kiburi Mungu anampinga. So lolote lenye anataka. At this point tunanena kuhusu kumpenda Mungu. Unataka kumkaribia Mungu, lakini Mungu anakupinga kumkaribia. Maana anapoangalia your attitude anaiona haijafika kwenye Philippians 2 inasema attitude yetu iwe kama ya Yesu ya unyenyekevu. He humbled himself. So Biblia inasema wakati kiburi kinakuja, aibu inakuja. Lakini unyenyekevu unapokuja, Biblia inasema ati huwa inakuja na hekima, wisdom. Angalia, hauwezi ukamkaribia Mungu kwa hekima ya binadamu. The wisdom of man may not work. So inahitaji to be humble ili yeye atupatie hekima ya kuweza kumkaribia. Ni vizuri kushika. Tunaponena kuhusu uhusiano huu wa upendo na Mungu, tunanena kuhusu uhusiano ambao ni wa maana sana, is very important. Na kama haupo, kuna mambo yako mbali na sisi. Imagine mtu aliye mbali na Mungu ako mbali na hekima. Mtu aliye mbali na Mungu ako mbali na neema, the grace yenye inasemekana katika James. Kama neema haiko, unang'ang'ana. Kama hekima haiko, unaanguka. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa ili tuweze kumkaribia Mungu, ni vizuri kumwomba Mungu, Baba, nipe moyo wa unyenyekevu, nipe mawazo yangu, wacha ninapowaza popote nilipo. Unajua unaweza jipima unapowaza hata ukiwa mbali, unaona they have pride, nina mawazo ya kiburi ndani yangu yananiongoza, kuna nguvu ya kiburi inanitawala. Namwambia Bwana, niondolee haya mawazo. Na ukumbuke tulisema sana mawazo, tunaponena kuhusu kupenda Mungu kwa moyo, it is mawazo yetu, sio ule moyo wa nyama. Hapana. So we think, how we think is how we act. Tunavyofikiria ndivyo tunafanya mambo. Jina la Bwana lisifiwe. Kuna mtu mmoja alitufunza tukiwa shule, na alikuwa anatufunza kuhusu ndoa, na alituambia kitu moja inavunja ndoa. Alituambia is pride. Alituambia kitu moja kimevunja ndoa nyingi ni kiburi. Wakati ule sisi tulikuwa wavulana, tulikuwa tumeoa na wasichana, na akatueleza, alikuwa anatueleza, I want you to imagine saa hizi, nataka wewe ufanye hesabu kwa mawazo yako. Tuambia fungeni macho kidogo. Imagine umeoa mtu mwenye hanyenyekei, ukimwambia hivi anasema mimi siwezi fanya hivyo, maana ninajua hivi.
Ukimwambia hivi, anasema hata wewe unaweza fanya, maana mimi nitafanya chenye ninataka. Sasa akanena mambo kadhaa, statement kadhaa, na akimalizia akatuambia, unaona hiyo ndoa ikisimama na huyo mtu mwenye kiburi? Yote tukasema hapana. So akatuambia akimaliza, the most dangerous thing, kitu ambayo ni hatari sana katika ndoa ni kiburi. Jina la Bwana lisifiwe. Na ndoa nyingi zilizovunjika is just right. Huyu mzee ako na mawazo ya kiburi, mama ako na mawazo ya kiburi. Jina la Bwana lisifiwe. Ndoa nyingi zilizosimama, tazama, kuna a lot of humility. Mawazo yako wewe ni mzee, unajua mengi, lakini unachagua kukaa kama mjinga kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Ili ndoa ipate amani na idumu. Wewe ni mama, unajua mengi, unaamua kukaa kama mjinga ili ndoa iweze kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo ndoa haiwezi simama ikiwa na kiburi. Hivyo hivyo ndivyo uhusiano wetu na Mungu hauwezi ukawa wa karibu kama we are proud. Hatuwezi kuwa tunaenda mbele za Bwana na mawazo yetu na ajenda zetu na tabia zetu zenye tunataka na karakta zetu. Hapana, inabidi tunaenda kwa Bwana na moyo wa unyenyekevu ili akushape, kuambia hivi ndivyo utakaa, hivi ndivyo utakaa. Mwimbaji wa Kikuyu alisema ndokire gwaku ũkĩnyonia mũhaka. Bwana asifiwe. Si mnajua mihaka ndio inapiganiwa sana. Sasa Mungu anakuambia haha niho mũhaka, ndũgakĩre. Na ũraigua mũndũ ara hau tu hanini hanini tu angĩakĩri tu hanini mĩhaka akorwo mũtũrĩre ta wĩna cama kiasi tondũ no rĩu nĩekĩra mũhaka. Bwana asifiwe. Sasa humility inakuja maana kuna mambo mengi Bwana ametuwekea mipaka ili uhusiano wetu na yeye uweze kuwa wa kudumu. Jambo la pili, uweze kukua, tupendane na yeye zaidi. Jina la Bwana litukuzwe. Na hivyo humility is demanded, unyenyekevu inahitajika ili upendo wetu na Mungu ukue. Bwana Yesu atukuzwe. Proverbs, Proverbs, is it Proverbs? Ama ni wacha tusome Colossians, alafu malizia na Proverbs. Colossians 3, Colossians, I hope mtaiona haraka. Colossians 3 11 to 12. Wakolosai 3:11 hadi 12. Nasema hapa hakuna Myunani wala Myahudi, aliyetahiriwa wala asiyetahiriwa, asiyestaarabika wala aliyestaarabika, mtumwa wala mtu huru, bali Kristo ni yote na ndani ya yote. Kwa hiyo, kwa kuwa ninyi mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu, wapendwao sana, jivikeni moyo wa huruma, utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uangalie pale Paul, huyu ni Paul anawaeleza Wakolosai, maana kulikuwa na mafundisho yenye yalikuwa yanafundishwa ya kwamba wale wa the Judaism, Judaism ni wale Wayahudi wenye walikuwa wanaamini ile Torati za Musa. Na sasa Mungu kwa njia ya Yesu ameintroduce the new covenant, na wale wameshikilia the old covenant. Sasa walikuwa wanaenda wakihubiri, hawa ni the 11 apostles ndio walikuwa na hiyo mawazo, walikuwa wanaenda wakihubiri ya kwamba mtu ambaye amekubali Yesu na ametahiriwa, huyo wako kiwango cha juu kiasi kuliko wenye wamekubali Yesu na hawajatahiriwa. Mtu mwenye amekubali Yesu na amestaarabika, mtu ambaye ni kuna mali, Soma vitu kama hizo, ako kiwango cha juu. Sasa Paulo hapa anakuja na mafundisho ya Kikristo ambayo ni ya kweli. Anawaambia sisi ndani ya Yesu tunakuwaga yote. Yesu anakuwaga yote ndani ya yote. Hauhitaji kuwa umetairi kulingana na vyenye wale wa Yerusalemu wanafunza Judaism. Sasa ati lazima uwe umetairi ndio uweze kupokea Roho Mtakatifu. Na ndio walikuwa wanakataa, wanamkataza Peter kwenda kwa Kornelio, maana Kornelio alikuwa Gentile na Gentile hawakuwa wengi wanatairi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na wakati mmoja ilibidi mpaka akamkemea Peter, akamwambia sasa wewe utagawanya kanisa. Maana Peter akienda akisikiza Paul akiwa peke yake, anakaa upande wa Paul. Wanakula chakula yenye wanakula kule kwa Gentile. Wale wa Yerusalemu wakikuja, anajitenga na Paul na anajitenga na chakula chenye wanakula. Akamkemea mbele ya watu, akamwambia sasa wewe ukibehave na hii utaharibu kanisa. Haiwezi kuwa wakati wale wako mbali unakaa kama sisi, wakija unabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa tunaponena kuhusu humility, tunanena kuhusu taking things the godly way, kuchukua mambo kwa njia ya kiungu, ya kwamba pesa zangu, elimu yangu, mawazo yangu na hekima yangu, maarifa yangu siyaleti ili ya Mungu yaingie kwa yangu, yangu ndio nina surrender yaingie kwa Mungu kwa mapenzi yake. Na hii sasa imekuwa ngumu sana, maana wakati mwingi tumeokoka na tukakuja kwa Mungu na culture zetu, tukakuja kwa Mungu na elimu zetu, tukakuja kwa Mungu na mahekima na mambo mengi ndio tunajua. So hata anapojaribu na Biblia inasema, ukumbuke katika Wakorintho inasema mambo ya Mungu ni upumbavu kwa wenye hawajaamini, lakini ni nguvu za Bwana kwa wenye wameamini. Sasa tunapokuja na mawazo ya wenye hawajaamini, tunakuja na mawazo ya culture zetu, tunakuja na mawazo ya hekima tuliyosoma na elimu tulizosoma, unakuta tunaharibika. Maana Mungu anajaribu kenye ni chake aweze kutubadilisha, anajaribu tupungue kimwili, tupungue kielimu ya dunia, anakuta iko juu. Na Biblia inasema nini? Anawapinga wenye kiburi, unakuta anatuongoza. Jina la Bwana lisifiwe. Mwathani arogocwo. Ndio unakuta hata kwa kanisa kuna watu hao wako kiwango cha juu. Ninaposema hivi ninasema si wako kiwango cha juu kubarikiwa, pride. Sasa hiyo pride imewaweka kwenye kiwango cha juu, lakini wanakuwa foolish in the love, in the will, in the walk of faith. Wanakuwa wajinga katika upendo, wanakuwa wajinga katika njia za Mungu, wanakuwa wajinga katika imani. Maana Mungu huwapinga kwenye kiburi. So wanapojaribu, Mungu anawapinga. Bwana atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. So tunapookoka, Biblia inasema tuwe na moyo. Ukumbuke moyo nilisema si hapa, nilisema ni mawazo. So tuwe na mawazo ya unyenyekevu, tuwe na mawazo ya upole, tuwe na mawazo ya uvumilivu. Humility tulisema, nakumbuka nikiwafunza siku nyingine nikawaambia, kwa unyenyekevu ndio tunaweza kuwasamehe watu. Kwa unyenyekevu ndio tunaweza you are able to put up with all people. Unaweza kutembea na watu wote, maana you understand them. Unaelewa huyu kenye inamsumbua ni fulani, ni kitu fulani yenye inamsumbua huyu ni kitu fulani, unatembea na wote. Bwana atukuzwe. Ngai atuhe ngoro na ya kwĩnyihia, tondũ angĩkorwo nĩwe ũgũtũpinga, kaba andũ magũbinge, no Ngai agũbinga, it becomes hard. Sasa kitu moja nilisoma jana, nikisoma soma nikifanya fanya study nikaona ni kitu hatari. Nilisoma Proverbs 22 verse 4. Proverbs iko na huko 22 verse 4. Sikia venye Biblia inasema.
Inasema unyenyekevu na kumcha Bwana huleta utajiri, huleta heshima na huleta uzima. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hiyo. Hizi ni vitu tatu zenye watu tunatafuta sana duniani. Heshima, ndio? Nĩtũtiendaga gũtĩo. Andũ a Ngai, nĩtũtiendaga gũtĩo. Na nĩtwethaga ũtonga. Na nĩtwethaga muoyo, uzima. Maũndũ macio matatũ. Ona ithuĩ twĩ haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtwendete gĩtĩo. O ũmwe witũ nĩendete gĩtĩ. Tũratwarana kweli? Nĩ mũtiathoma hau 22 mweri wa inya ĩrauga kwĩnyihia, unyenyekevu na kumcha Mungu Bwana huleta utajiri, utonga, huleta heshima na huleta uzima. Angalia hiyo mambo matatu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja ibada ya kwanza ndio nini? Ama mnadhani ibada ya kwanza iko kwa ajili ya nini? Bwana asifiwe. Si ndio wenye wanataka kwenda biashara waende wakatafute utajiri. Kana nini? Nĩtiguo andũ a Ngai? Ndio kitu ya kwanza tumeweka hii ibada. Ndio watu wenye wanataka kwenda soko, kufungua duka, kufungua biashara, waweze kwenda. Na wao wamefanya ibada. Wanapoenda soko wanaenda kutafuta utajiri. Ni haki tutiiguithania. Lakini Biblia inasema si kutafuta utajiri inaleta, ni kuwa na moyo wa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kwamba nikiwa proud nitaishi kutafuta pesa na sisipati. If I am humble, pesa zitakuja. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Biblia inaendelea inasema jambo la pili na heshima. Alafu jambo la tatu na uzima. Uzima ni moyo. Just humility. So nilipokuwa nawaza jana nikaona hii ndio sababu shetani amepigana na watu kuwa humble. Hataki unyenyekee nyumbani, hataki unyenyekee kwa kanisa, hataki unyenyekee mahali popote. Maana anajua kwa unyenyekevu na kumcha Mungu mtu anatajirika. Bwana asifiwe. Na ni kweli au ni mtu atatajirikaje akiwa humility, akiwa humble? Tuassume wewe unafanya biashara na uko na moyo wa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. So watu wote venye wana behave utaweza kujua huyu nitafanya venye nitamuongelesha, huyu nitakaa naye hivi. Kwa ajili uko na moyo wa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo biashara. So hata mtu akikuwa amekuja hivi akuprovoke ni huko kwingine nigetha ahane ta gũthogotha. Wewe unajua kwa ajili ya unyenyekevu, kwa njia ya unyenyekevu unajua kumapproach. Bwana asifiwe. So anasikia huyo mtu nilikuwa nataka akasirike, lakini hajakasirika, kwa hivyo ni mtu mzuri. Ndio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mtu mnyenyekevu nyumbani, kama wewe ni mama, familia yako itasimama. Haya, sasa itaunganaje iwe uko na utajiri? Hivi ni kumaanisha if you are humble at home, mume akitafuta pesa hataenda kutawanya, atazileta nyumbani. Lakini kama you are proud, akitafuta pesa and anadili na mtu proud, kama Mungu mwenyewe anapinga wenye kiburi, wanadamu wataweza? Ndio kuona ni hali e mundu andũ a Ngai kamũrona Ngai we mwene ndarahota kũhota ũrĩa tũngiuga putting up, ndarahota kũgĩa na ngwatanĩro na andũ arĩa etĩi na nĩwe wamombire. Ĩ mũndũ nĩekũhota? Ndangĩhota. So naeleza kuhusu how humility brings riches, ya kwamba kama wewe ni mama humble at home, mama akitafuta pesa hata tawanya. If you are proud, atatafuta kwingine kwa kupeleka na atazitawanya.
Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo ilivyo. Wasimu wewe ndiye mzee na mke ndiye anapata pesa nyingi. Pale nani anahitaji ya hapo? Ni mzee ama ni mama? Mwathani arogocwo. No ũbatiĩ rĩu kwĩnyihia. Ngai witũ arogocwo. Eh? Ithuĩ na mũthuri twenyihia. Na mbia cikare mũciĩ. Na kĩhiko gĩtingĩ survive akorwo nĩ mũthuri ũrenyihia. Nĩ egũkinya handũ anoge. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aroneneha. Nĩ wega rĩmwe gwĩcũrania kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩrauga. Kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ kwĩnyihia na gwĩtigĩra Ngai kũrehaga ũtonga. Na rĩu naeleza humility, how it can work at home, in the society and in the church. Sasa angalia sasa, kama unataka kufikia utajiri wa mambo ya kiungu, hekima ya kiungu, busara ya kiungu, msaada wa Mungu, nguvu za Bwana, Mungu hawezi akaachilia watu wa proud person. Mtu yeyote mwenye kiburi ni vigumu sana kutumiwa na Mungu, maana ataachilia utajiri wa kibinguni kwa mtu mwenye kiburi, atumie huu utajiri kuwamaliza watu. Inakuwa hard. So you need to humble before God. Ya kwamba Mungu akikupima anaona na huyu anahitaji, anaqualify. So if you want our hearts to be jointed with God, kama upendo wetu utaunganika, tushikamane na Mungu, lazima tuwe na moyo wa unyenyekevu. Na ni naye Mungu, utajiri wa kibingu, hekima yake, maarifa yake, nguvu yake, upako wake, utajiri, his protection, ulinzi wake, amani yake, furaha ya Mungu, these are spiritual riches. Afya yake itakuwa juu yetu. Jina la Bwana lisifiwe. Haya, huu ni utajiri. These are spiritual things. Na ndiposa tunapotaka uangalie vizuri, tunapotaka afya kwa njia ya kidunia tunalipia gharama. Etiguo? Kana atia andũ a Ngai? Tũngĩetha afya na njĩra ya kĩũndũ, tũthiaga thibitarĩ. Tũkarĩhĩra mbi, no tamenya kũrĩ andũ Ngai aroraga ngoro ciao. Akamarekereria afya, ũtonga, tondũ ũtonga, afya nĩ ũtonga wa kĩmatu-inĩ, akaurekereria thĩinĩ wao matahũthĩrĩte mbia. Mwathani arogocwo. Kana ona makorwo nĩ mathire morũra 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 morũra, metha metha ũhonio metha ũhonio metha ũhonio maga. Rĩrĩa mauga reke ngerie Ngai. Nĩ tondũ ona kuga reke ngerie Ngai nĩ kwĩnyihia. Ũgacemania na guoko kwa Ngai. Let's humble before God. Bwana atukuzwe. Jambo la pili, Biblia inasema unyenyekevu unaleta heshima. Nimesema kila mmoja wetu tunataka kuheshimika, lakini we humble. Bwana Yesu asifiwe. Are we humble? Hii ni kumaanisha sihitaji kushinda nikikwambia uniheshimu. I only need to be humble. The Lord will heshimisha mimi. Mungu ataniheshimisha. Hauhitaji kushinda ukitaka nikuheshimu. Wewe just be humble, utaheshimika. Jina la Bwana lisifiwe. Bwana atukuzwe. Mwathani arogocwo. Atĩ ũrabatara tu kwĩnyihia, Ngai nĩegũkũheithia gĩtĩo. No ririkane tũrenyihia tondũ tũtingĩkuhĩrĩria Ngai tũtarĩ na kwĩnyihia. Ngai nĩatindĩkaga na akeheria arĩa etĩi hakuhĩ nake. Nĩguo kiugo gĩa Ngai. Jambo la tatu inasema Mungu tunapofanya nini? Tunaponyenyekea na kumcha, ya kwamba yeye anatupa uzima. Tulisema last year kuna neema inaleta uzima. Neema yenye iliachiliwa katika maisha ya Hezekia alipomuomba Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Situnyenyekee. Imagine kunyenyekea tu inatuma maisha yako yaanze Inafunguka katika utajiri wa dunia na wa mbingu. Katika kunyenyekea unakuta heshima inaanza kukutafuta, inaanza kuheshimika. Katika kiburi unakuta unakataliwa, maana Mungu wa kwanza kukukataa, nitumie hilo neno, ni Mungu. Mungu anasema huyu I reject. Sasa nani atapokea mtu mwenye amekuwa rejected na Mungu? Bwana asifiwe. Nũngĩamũkĩra kĩndũ kĩrege nĩ Ngai? Nũngĩamũkĩra? So ingĩregwo nĩ Ngai, na rĩu ona ndinde ngĩmera na ngĩmathaitha, ndamũthaitha nyendai tu. Niĩ gĩtĩo, nĩniĩ ngũitĩrĩrio maguta wa Ngai. Aca! I just need to humble before God. He will make me, ananiheshimisha. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anakuheshimisha na kwa nini? Anaachilia utajiri wa kimbingu, the heavenly riches, ambao nimeeleza upako wa kimbingu. Wenye kuna jambo unafanya hata watu wakiangalia wanaona harĩa tũrenda kũhũra mũndũ ũyũ, mũndũ ndangĩka ũũ atarĩ na Ngai. Na harĩa tũrageria kũrũa na mũndũ ũyũ, ũyũ nowe Ngai akĩhũthĩra hatirĩ ũngĩ. Ona harĩa tũrenda kũrũa na mũndũ ũyũ, ndarũa ndarahũrĩka tondũ muoyo nĩ ũmũihũrĩrĩire, ũtonga nĩ ũmũihũrĩrĩire, ũũgĩ wa matu-inĩ nĩ ũmũihũrĩrĩire, maũndũ ma thĩ Ngai no aramũnengera tondũ nĩ mwĩnyihia. Haleluya. Bwana asifiwe. Ũũ nĩ kuga atĩa? Ona watinda ũgĩetha mbia na ũiyũrĩtwo nĩ mwĩtĩo, citirĩrũma. Tũiguithanie? Magarĩre gĩtũmwo kĩa Ngai. Tũiguithanie. Ona watinda ũkĩenda gĩtĩo na ndũrĩ ngoro ya kwĩnyihia, gũtirĩ mũndũ ũrĩgũtĩa, nĩguo kiugo kĩrauga. Tondũ nginya Ngai nĩ arakũ reject, nĩ arakũrega. Ona watinda ũgĩetha muoyo, ndũrĩ hĩndĩ ũrĩwona akorwo ndũrĩ na ngoro ya kwĩnyihia. Kei twĩnyihie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kumkaribia Mungu, we need to grow in our intimacy with God. How do we grow? Humility is the first thing. Kunyenyekea. Jambo la pili, kwa ajili ya wakati tunataka. Kwa ajili ya wakati, ni kitu tunaita holiness.
Saa 4 na 22. Saa 4 na 22.
Na holiness, utakatifu. Naeleza kidogo kwa ajili ya wakati, alafu naeleza zaidi baada ya pili. Utakatifu. Biblia imesema hapa kumcha Bwana, gwĩtigĩra Ngai. We fear God when we want to be holy. Kama unataka kuwa mtakatifu, unaanza kumcha Mungu. Unajitenga na mambo yenye yana najisi. Angalieni Leviticus. Leviticus ni Araba. Leviticus 20. Leviticus 20. Leviticus 20 verse 26. Neno la Bwana nasema 20:26 anasema, mtakuwa watakatifu kwangu kwa sababu mimi Bwana ni mtakatifu, nami nimewatenga kutoka mataifa kuwa wangu mwenyewe. Maana sio Mungu anasema, maana sisi tumetengwa, sisi tumeokoka. Kama tunataka kumkaribia Mungu, we want to go before God, tumetaka kumkaribia, ninasema tutakuwa watakatifu, maana yeye ametutenga na mataifa mengine, ametutenga na wenye dhambi. Na Biblia inasema yeye mwenyewe ametutenga kwa ajili yake. He has set us apart. Na Biblia inaanzia kwa kusema ya kwamba maana mimi ni mtakatifu, nami nimewatenga kutoka kwa mataifa kuwa watu wangu. Twetietwo hatuitwi watu wa Mungu kwa ajili ya jambo lingine. God has separated us, ametutenga ili tuweze kumkaribia. Nadhani ni vizuri kuona hata tunapoingia kwenye ndoa kuna ile stage nilifunza ya intimacy, ya upendo, inaitwa stage 2. Nilisema inaitwa emotional intimacy. Nikasema hiyo inakuwaga ya following instructions. Unaambiwa na niĩ ndiendaga ũũ, mimi sitaki hivi.
Endaga ũguo kwanja ũguo weka nĩ ũru mũno, instruction. Na unaweza kuwa unasikia kama uko discouraged. Wakati mwingine unaona ni kama huyu sio mtu alifaa kunioa, huyu mtu sio yeye nilifaa kuoa. Ni stage unaendelea kukua. Sasa ukielewa hivyo, utajua tuko stage 2 ya marriage. Haya, kama wewe uko katika ile stage ya kumpenda Mungu in your relationship with God, utakuta mahali kwingi anakuona Mungu, anakuona, anakukashifu, anakurebuke, anakucorrect, maana uko hiyo stage. Na wakati mwingine unaweza sikia ni kama wokovu ni ngumu sana. Si ngumu. Umesikia watu wanasema ndoa ni ngumu. Kwa nini? Wako stage 2. Following instruction. Ukweli kina. Sasa kuna shida ni kwamba kuna watu hawazeeki hata katika ndoa. Kuta ako miaka 34 kwa ndoa, lakini yako kwa ile stage tu ya instruction. Ndakwĩrire na ndũiguaga wĩkage ũna, ndakwĩrire na ndũiguaga wĩkage ũna. Amekwama pale hiyo stage 2. Hallelujah. Hivyo hivyo ndivyo pia ilivyo katika wokovu. Mtu ameokoka miaka 90, kila wakati ni Mungu hata akimletea ndoto ni za kumuona. Unaona akipigwa, unajua sikupigwa ni nini? Warning. Usirudie. Nilikwambia. Hallelujah church. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inasema ya kwamba niliwatenga na mataifa, maana mimi ni mtakatifu. Kwa hivyo anasema iweni watakatifu. Tunataka kumkaribia Mungu, lazima we make a conscious decision, uamue moja kwa moja, mimi nitakuwa mtakatifu. Kwa nini? Kumcha Bwana, angalia pale, kumcha Bwana na kunyenyekea zinaenda pamoja. Huwezi kuwa mnyenyekevu na ukikanywa usikii. Unakanywa nini? Maana chenye unafanya ni makosa. So na huwezi kusema ninamcha Bwana na ukikanywa masikio. Na unapomcha Bwana na kunyenyekea, vitu tatu inakuja. Nimeeleza. Bwana asifiwe. Si Bwana tusaidie. Naomba Bwana atupe roho wa kunyenyekea na roho wa kujitakasa. Nikumbuka last year tulijifunza kuhusu the grace of sanctification. Hiyo ndio tukasema hiyo ndio inaleta utakaso, kuitheria. Unasikia unataka, hautaki dhambi, hautaki mambo ya masengenyo, hautaki kukaa na uchungu wa moyo. Maana the grace of sanctification is upon you. First Corinthians, Second Corinthians chapter 7. Haya, nashindwa kueleza sana kwa ajili ya wakati. Haya, First Corinthians chapter 7. Is it first, second? Second Corinthians chapter 7. Second Corinthians chapter 7. Korintho wa pili 7 mstari wa kwanza. Inasema, wapenzi, kwa kuwa tunazo ahadi hizi, basi wacha tuanzie chapter 6 verse 17. Ndio tuweze kushikanisha nini nasema hapo tu juu. Inasema kwa hiyo tokeni miongoni mwao mkatengwe nao, asema Bwana. Angalia Leviticus imesema mimi niliwatenga na mataifa. Sasa hapa in the New Testament huwa hatutengwi, ni sisi tunafanya uamuzi wa kujitenga nao. Anasema kwa hiyo tokeni miongoni mwao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu chochote kilicho najisi, nami nitawakaribisha. Sikia hiyo, hiyo ni Mungu ananena. Anasema mimi nitakuwa kwenu baba, nanyi mtakuwa wanangu na binti zangu, asema Bwana Mwenyezi. So kuna mambo tunaguza, kuna dhambi kidogo kidogo tunafanya, Bwana anakosa kutukaribisha katika his presence. Bwana anasema hapana, huyu nimekataa. Unajua andũ a Ngai, kwĩna maũndũ twĩhutagĩrĩria maũndũ mahũthũ mahũthũ ũguo, no nĩ tũmehia tũhũthũ tũhũthũ ũguo. Arauga twĩtenge, na tondũ ithuĩ twĩ andũ a kĩrĩkanĩro kĩerũ, ithuĩ nĩ tũhetwo hinya, to nginya twamũranio ithuĩ. Nĩ ithuĩ tũtuaga itua, tũkamũrwo tũkeyamũrania. Nĩguo arauga haha. Na arauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twatua tũtikahutia kĩndũ gĩ thahu, Ngai nake nĩ gũtũhingũrĩra atũhingũragĩra agatũnyita ũgeni. Inasema hivyo verse 17, nitawakaribisha. Nasema sasa nikiwakaribisha mtakuwa wanangu, mtakuwa baba zenu, na nyinyi mtakuwa wanangu.
Sasa Paulo anaendelea hapo 7:7 anasema, wapenzi, kwa kuwa tuko na ahadi hizi, anasema basi tujitakase nafsi zetu. Kumbukeni nafsi nilisema ni our mind. Nafsi zetu kutokana na kila kitu kitiacho mwili na roho unajisi, tukitimiza utakatifu kwa kumcha Mungu. Bwana asifiwe. Kama tunataka kumkaribia Mungu, we must decide, tumwambie Bwana, mimi nataka kukukaribia. Inasema tusiguze kitu kinachochafua nini? Kinachotia mwili. Mwili nyama ici. Nĩtiguo? Kana mwĩrĩ ti ũyũ? No muoyo nĩ twaugire muoyo nĩguo ũkuĩtwo nĩ meciria maitũ. Pati nene ya meciria maitũ nĩho soul, nĩho roho, maũndũ macio meciria maitũ. Ũguo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ngoro citũ, tũraria mũno ũhoro wĩgiĩ meciria maitũ. Rĩu auga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩkĩraga mĩoyo unajisi, thahu, na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩkĩraga mwĩrĩ unajisi. Nĩkĩ kĩngĩkĩra mĩĩrĩ unajisi? Mwĩrĩ ũtharia, muku, ũici, kũrĩa indo irutĩirwo magongona, irutĩirwo magongona ma ngai ingĩ, kana magongona ũtaramenyania, icio ciĩkĩraga mwĩrĩ thahu. Meciria mathũkagio nĩ kĩ? Indo iria tuonaga. Kiumia ndaugire ngĩaria ũhoro wĩgiĩ pornography, icio ithũkagia meciria. Indo iria ũrona, indo iria ũreciria, nĩkĩ ũrabanga ũtukũ? Wĩciragia kĩ? Ũbangaga kĩ? Ngoro ĩrĩa tũkwĩragwo thĩinĩ wa harĩa tuthomire ũhoro wa Jakubu rĩ, wĩnayo. Sasa hizo mambo kama yale. Sasa Biblia inasema tujitenge na chochote kinachonajisi mwili na mawazo ama mioyo yetu. Tukifanya hivyo, Biblia inasema Mungu atatukaribisha in his presence. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So tunaweza kuwa tunamwambia Mungu, Mungu nataka kukupenda zaidi, lakini kuna mambo umeshikilia yananajisi mawazo. Kuna mambo umeshikilia yananajisi mwili. Haitawezekana. Haitawezekana. Praise the name of the Lord Jesus. Wacha nimalizie kwa kusema Bwana atupe neema ya kujitakasa. Na sisi tufanye maamuzi ya kwamba vitu vinavyonajisi mwili, vitu vinavyonajisi mioyo, vitu vinavyoleta kiburi tutaviacha. Ili na sisi urafiki wetu na Mungu utazidi kushika. Utazidi kushika. Mungu atazidi kutukaribia. Ni vizuri kujua Mungu akikukaribia, utajiri, neno la Bwana limesema utajiri unaanza kutafuta. Heshima inaanza kutafuta. Uzima unaanza kutafuta. Mungu akiwa mbali nawe, umaskini wa kiroho na wa kimwili zinaanza kutafuta. Aibu inaanza kutafuta. Proverbs ndio ilisema hivi, mauti yanaanza kukutafuta. Tukaribie Bwana kwa njia ya unyenyekevu na njia ya utakaso. Naomba uinamishe uso wako muombe Bwana kwa ajili ya moyo wako. Mwambie Bwana akusaidie katika jina la Yesu. You